E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mauya TV Online? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na umesha switch data kwa ajili ya kupata kitu kipya ambacho kimetrendi hapo kwetu. Na mi bila kupoteza muda na kuletea mada husika yenye kichwa cha habari cha kwa nini vijana wengi haswa wasomi wanaotoka vyuo vikuu huwa wanashindwa kutimiza ndoto zao. Kwa nini vijana wengi wasomi wanashindwa kutimiza ndoto zao, au kila wakipanga mpango fulani wenyewe huwa unavurugika au unafeli? Ungana nami naye kuletea mastoria, anaitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili wa kwanza kupata taarifa. Hapa nimemtafuta mkuu wa mipango, mkuu wa kitengo cha mipango au regional planning kutoka katika chuo cha mipango ya maendeleo jijini Dodoma. Huyu si mwingine bali ni Dr. George Frank Kinyashi. E bwana Dr., karibu wasau hapa, zungumza na vijana tukuelewe.
Jina langu naitwa Daktari George Frank Kinyashi, ni mhadhiri katika chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, lakini pia ni mkuu wa idara ya maendeleo vijijini na mipango ya mikoa. Mara nyingi tunapopanga huwa hatujui haswa nini kitatokea. Tunasema mipango ni uamuzi unaofanyika kwa ajili ya mambo ya baadaye. Sasa baadaye ina mambo mengi, huwa sio rahisi sana kuitabiri. Na kwa sababu kupanga sio kutabiri, basi chochote kinaweza kikatokea baadaye. Na wakati mwingine maelezo haya yanaweza yakasema basi kupanga sio kitu cha maana, lakini kiukweli bado anayepanga anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko asiyepanga, anayesubiri tu mambo yatokee. Kwa hiyo tunapopanga halafu ikafika unakaribia ule muda wa mwisho wa mpango, unaona kama hufikii malengo, ni vizuri kufanya rejea ama mapitio. Kwa hiyo tunakuwa na dharura nyingi kwa sababu sasa kesho si wakati wote inajisumbukia. Kwa hiyo ni vizuri kujua sasa kwamba tunapoingia katika karne hizi tulizo nazo ambazo ni za uchumi wa soko, hakuna mtu wa kumjali mwenzake, lazima kila mmoja ang'ang'ane kujiwekea akiba ili inapokuja dharura aweze kusaidiwa.
Swala la kuwa na mpango wa mapema kuna nafasi gani katika kukabiliana na changamoto?
Kupanga ni kuamua mambo ya baadaye mapema. Kwa hiyo usipoamua mambo yako ya baadaye sio rahisi sana yakatokea. Kwa hiyo nataka niseme vizuri hapo kwamba kuwa na mpango wa mapema kunasaidia wewe kufikia kupata kitu ambacho unataka kukipata. Mara nyingi ni hivi kwamba kama hukijui kitu huwezi kukipata. Kwa hiyo kama hukitarajii sio rahisi kukipata. Kama huna tafsiri ya kitu huwezi kukipata. Kwa hiyo kama hujui kwamba mwaka kesho utajenga nyumba kwa mfano, haiwezi katokea tu pap ikajengeka. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba mwaka kesho nataka kujenga nyumba, mwaka kesho nataka kununua baiskeli, mwaka kesho nataka kuoa, mwaka kesho nataka kuolewa, mwaka kesho nataka kufanya hiki. Yale mambo ukishayataka ni rahisi kutengeneza njia ya kufikia pale. Ifike mahali kama mtu hana ahadi, umwambie sasa hivi siwezi kufanya hiki. Na zamani tuliweza kufanya mambo bila ahadi kwa sababu ya ule mwingiliano na kusaidiana. Lakini sasa hivi kuna kutegeana kwingi, huwezi tu ukampokea kila mtu kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi kwamba tuwe na nidhamu ya muda na tuweze kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanatusaidia katika kupanga tunayaweka kwenye utaratibu mzuri wa kupanga. Na hilo la muda, lakini pia tuwe na mipango ya siku, tuwe na mipango ya wiki, tuwe na mipango ya mwezi na ya mwaka. Kwa sababu mpango wa mwaka unafikiwa na mpango wa siku, unafikiwa na mpango wa mwezi na miezi kadhaa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mipango ili tuweze kufikia kuondoa zile changamoto zinazotuka.
E bwana, huyo alikuwa ni Dr. George Frank Kinyashi kutoka chuo cha mipango ya maendeleo vijijini cha jijini Dodoma, ambaye alikuwa anaelezea sababu za kwa nini baadhi ya wasomi au baadhi ya watu wanashindwa kutimiza malengo yao hasa kwenye swala zima la kupanga. Yeye mwenyewe anasema kwamba unavyopanga kufeli ndiyo hivyo hivyo unavyofeli E bwana, huyu ni daktari, huyu ni daktari na maneno mengi ambayo da kiukweli, yani usipotumia logic fulani huwezi kumuelewa, ile na imani umemuelewa vya kutosha kabisa, na sisi tunashukuru. Alikuwa anafanya mahojiano na mwenzangu Sauda. Yes, alikuwa anafanya mahojiano na mwenzangu Sauda ambaye amemaliza mahojiano yake. E bwana dokta, asante na nikutakie mchana mwema. Kumbuka naitwa Ali Mauya, unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Mauya Ali. Wewe fanya kama unanifollow then mimi nitakufollow back ili tuendeleze urafiki wetu.